Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa kwa Zuchu yamezidi kuwa mengi. Watu wanamcheka Lavalava kwamba bwana jamaa anamwogopa kumshika Zuchu maskini, kwamba kila akijaribu kutaka kumshika hivi anakumbuka kwamba Chibu kaukalia mkataba wake, kwa hivyo akivuka mipaka tu inakula kwake kama ambavyo imekula kwa Juma Lokole. Kama huyu hapa anasema kwamba kwa nini hamshikani? Kwa sababu kwamba Lavalava anaogopa kumshika Zuchu, analinda ugari wake, chombo ya bosi. Yakasema kwamba bosi wa Lavalava amesemaje kuhusu huo unene? Yakasema kwamba this song is fire. Yakasema pia kwamba bebi wangu mzuri nyie. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo ni hakuna kushikana. Kaweka emoji za kucheka. Ndo hivyo, hakuna kushikana. Chombo ya bosi unaishikaje aisee, mlugaluga? Chombo ya bosi inashikwaje na mrugaruga? Huyu akaja akasema kali sana aisee. Huyu akasema pia kwamba Lavalava hayuko comfortable kabisa kwenye video. Watu wanaliona sana hilo kwamba jamaa alikuwa anataka kushika lakini anasita. Kila anataka kushika anasita, anataka kushika anasita. Watu wanasema kwamba anaogopa aisee. So unajua tena ni chombo ya bosi. Baba Levo anakuambia mke wa bosi ni bosi wako, kwa hivyo ukileta janja janja za kuvuka mipaka itakula kwako. Mke wa bosi wako ni bosi wako, ukileta janja janja za kuvuka mipaka inakula kwako chap. Yakasema pia kwamba Lavalava aka Franco mtu wa watu hatari sana, umeua babu. Yakasema pia kwamba Lavalava anatamani kushika upaja wa Zuchu, da anakumbuka mkataba wake kaukalia Chibu, da anaishiwa nguvu. Yakasema kwamba my best artist, kwa sababu kwamba mwanangu sana Lavalava, basi tu jamaa anamkubaligi, unajuaga mkuu. Yakaja akasema naomba hii clip ifanywe tena na tulipresi Lavalava na Simba. Anasema Simba ataifanyia the justice it needs. Anasema kwamba atashika kushika. Yakasema kwamba nakukubali sana shemeji yangu. Yakasema pia kwamba hili bobu Mr. Lavalava. Kasa kwamba my superstar. Kasa kwamba Lavalava wangu leo umekuwa mweusi mbona? Kwa sababu kwamba Zuchu anaimba bwana. Kwenye mziki haujawahi kosea shemeji yangu. Yakasema kwamba true Bongo Flava my favorite song. Anasema kwamba this is my favorite album. Anasema kwamba Fantana uzuri wake wote kautoa Uturuki. Anasema kwamba safi, ila Lavalava amenenepa sana mpaka amepata tabu sana kufungua macho. Albamu yote iko hapa, ila naona kama ngoma mnaipuuzia hii. Kwa sababu kwamba muuni anatamani aguse, lakini anakumbuka lililomtokea Juma Lokole, anaishia tu kuangalia maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba yani huyu Lavalava kama sio msanii, kwa sababu kwamba mmependezana mno. Huyu akasema kwamba kigodoro kimejikata mapajani tumeona. Sasa mbona kama Lavalava anakuogopa, anatamani awe free kushoot, kwamba anatamani awe free kushoot na kuweka uhalisia, ila anaogopa. Kwa sababu kwamba wewe Lavalava sivyo ni kama Best Nasso tupishe. Huyu akasema pia kwamba anasema what is this guy eating Lavalava? Piga gym brother. Huyu akaja akasema because huu mwili hapana. Huyu akaja akasema pia kwamba Lavalava naomba ufanye hii challenge na Zuchu, nataka niangalie kwamba Diamond naomba ufanye hii challenge na Zuchu, nataka niangalie kitu. Kwa sababu kwamba Lavalava demu wa bosi huyo. Kwa sababu kwamba wimbo wangu pendwa siku zote na usikilizaga zaidi ya mara 100. Anasema kwamba mke wa bosi bwana kwamba mke wa bosi bwana akichanui, kwamba mke wa bosi bwana hakichanui. Lavalava unajua bwana ana maana gani huyo? Huyu akasema pia kwamba huyo kaka jamani, uwi kwisha habari yake. Huyu akaja akasema mwanangu sana Lavalava, basi tu jamaa anamkubaligi, unajuaga mkuu.
Huyu akaja akasema naomba hii clip ifanywe tena na tureplace Lavalava na Simba. Anasema Simba ataifanyia the justice it needs. Anasema kwamba atashika kushika. Huyu akasema kwamba nakukubali sana shemeji yangu. Huyu akasema pia kwamba hili bobu Mr. Lavalava. Kwa sababu kwamba my superstar. Kwa sababu kwamba Lavalava wangu leo umekuwa mweusi mbona? Kwa sababu kwamba Zuchu anaimba bwana. Kwenye mziki haujawahi kosea shemeji yangu. Akasema kwamba true Bongo Flava my favorite song. Anasema kwamba this is my favorite album. Anasema kwamba Fantana uzuri wake wote kautoa Uturuki. Anasema kwamba safi, ila Lavalava amenenepa sana mpaka amepata tabu sana kufungua macho. Albamu yote iko hapa, ila naona kama ngoma mnaipuzia hii. Kwa sababu kwamba muuni anatamani aguse, lakini anakumbuka lililomtokea Juma Lokole, anaishia tu kuangalia maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba yani huyu Lavalava kama sio msanii. Kwa sababu kwamba mmependezana mno. Huyu akasema kwamba kigodoro kimejikata mapajani tumeona. Sasa mbona kama Lavalava anakuogopa, anatamani awe free kushoot, kwamba anatamani awe free kushoot na kuweka uhalisia ila anaogopa. Kwa sababu kwamba wewe Lavalava sivyo ni kama Bestinaso tupishe. Huyu akasema pia kwamba anasema what is this guy eating Lavalava? Piga gym brother. Huyu akaja akasema because huu mwili hapana. Huyu akaja akasema pia kwamba Lavalava naomba ufanye hii challenge na Zuchu, nataka niangalie kwamba Diamond naomba ufanye hii challenge na Zuchu, nataka niangalie kitu. Kwa sababu kwamba Lavalava demu wa bosi huyo. Kwa sababu kwamba wimbo wangu pendwa siku zote na usikilizaga zaidi ya mara 100.